Dozen Selection.
Bana, wiki iliyopita bondia Twaha Kiduku alipambana pambano lake na alipoteza. Hilo ni gumzo kubwa sana, na South Africa aliweza kumbamiza kwa point. And of course ikawa ni ajabu sana kuweza kushuhudia hichi kitu. Maana Twaha ni mmoja kati ya mabondia ambao hawana hizo historia za kupigwa nyumbani. Ni mabondia fulani ambao noma sana, kila anayemleta anakaa chini au sio bana. Sasa hiyo ni kitu ambacho kimetrend sana baada ya kuweza kushuhudia kama bondia wa kibongobongo Twaha anachapika nyumbani kabisa. Sasa kulikuwa na comment nyingi sana. Hata yeye mwenyewe pia alizungumza kwamba huyu jamaa alicheza naye ni jamaa mmoja ambaye yuko vizuri. Alimsifia wala kulalamika kwamba bana nimenyimwa point au nini, lakini alisema ukweli kwamba jamaa alipambana naye yuko vizuri kabisa. Baada ya kupoteza mtu mzima Twaha Kiduku, wengi wanamtazama bondia Hassan Mwakinyo ambaye ni hasimu wake mkuu ambaye muda mrefu aliwahi kutaka pambano naye, lakini Hassan Mwakinyo amekuwa akitaka pesa ndefu, vikwazo hivi na vile, lakini pia ndo mahasimu wakubwa kwenye issue nzima ikija kwa mabondia huko sio bana. Sasa ilionyesha mapema kabisa pale ambapo walipopoteza mchezo kwenye page ya Instagram ya Hassan Mwakinyo alikuwa akitoa vijembe fulani hivi. Unajua zile mchezo wa boxing unahitaji kuwa na maneno fulani hivi ambayo mwisho wa siku mnachana kweli na kuumizana, usio bana. Mwenzako anafanya kitu kibaya lazima mchane ukweli na vitu kama vile pale. Sasa Mwakinyo amekuwa akionyesha kama kufurahi fulani hivi kwa kuona Twaha Kiduku ameweza kuchapika. Na kuna kauli yake moja alisema kwamba hao ambao wanafanya boxing kama sherehe, yani maharusi, unajua zile harusi ni kila wiki na utakutana nazo, unajua zile. Sasa aliwachana kama kuna watu ambao wanafanya boxing kama harusi, yani kila weekend nao wanapigana. Hiyo ilikuwa ni issue ya kwanza kabisa. Kitu cha pili ni kwenye sasori yake imekuletea, ameweza kuandika ile slogan ambayo anaitumia Twaha Kiduku, yeye kama ameweza kuibadilisha, ni kama ameweza kumchana kwamba haiko vile ambavyo yeye anafanya. Twaha Kiduku anasema kwamba bendera chuma, mlingoti chuma. Unajua zile ni kwamba yes, Twaha Kiduku ni noma. Kauli yake nayo ni noma. Sasa Mwakinyo yeye ameweza kuibadili hivi. Anaita bendera puto, mlingoti sindano. And of course bana, ni kitu ambacho nimekutana nacho nimecheka sana kwamba Twaha Kiduku anakuambia bendera chuma, mlingoti chuma. Ila Hassan Mwakinyo amesema kwamba bendera puto, mlingoti sindano. Bana, hii imekaje? Hivi ni vijembe ambavyo Mwakinyo anavitoa kwa mpinzani wake Twaha Kiduku baada ya kuweza kupoteza. Unachukuliaje hii? Umeipokeaje? Bana, mimi nakuachia wewe, nipe comment yako time kwenye Get to Know Dozen Selection. Mimi ni Mchizi Kichizi. Nicheki Instagram pia kama Mchizi Kichizi.